I have inspected today about six projects like this. In this Kiambu County, we are building 18,000 housing units. We are spending 45 billion. Yeah? And there are close to 60,000 young people working in this county, in our affordable housing program, in our hostels program, and in the markets we are building. And it is our deliberate intention. You know, when I told many people that we need to invest in housing so that we can create opportunities for young people to work, people thought it was a joke. Today, like you people seated here, si hapa tuko na plumbers, carpenters, masons, engineers, architects na electricians na watu ya mkono wako hapa. Si kila mtu anapata kazi ama namna gani? Sasa niwaulize, eh? Hawa engineers wanafanya kazi hapa, kama hatungekuwa na affordable housing, si wangekuwa wanang'ethia ama wangekuwa wanafanya nini? Si ndio? Si wangekuwa wamelala? So mimi nasema hivi, when we designed this housing program, watu wengi waliipiga vita, mpaka wengine wakaniita ati Zakayo, lakini leo hata kama niliitwa Zakayo, si manyumba ndio hii? Ama si kuna vijana wako kazini? Na sio vijana tatu, we have 640,000 young people working across all the sites we have in Kenya. I was in Busia, I went to Kakamega, I was in Siaya, today I'm here in Kiambu, and every part of Kenya is undertaking this affordable housing. We are giving decent living conditions. We are building markets for our traders. We are building hostels for our students. That is how to change a nation, my friends. Mnanielewa? Nchi haiwezi kubadilishwa tu na siasa ya bwerere na kelele kidogo kidogo, nothing. Sasa niwaulize nyinyi, hii manyumba, 2 years ago hii manyumba ilikuwa hapa? They were not there. Ama? Look at this. We have housing like this in this Thika town alone. We have houses like this almost 8,000. Na tukiendelea namna hii, hii kazi mnaona hapa ni kazi ya 2 years. Explain to me, in 10 years, how will Kenya look like? Eh? Si itakuwa imefika hiyo Singapore tunazungumzia? Kwani nyinyi mkiona picha ya Singapore, si iko manyumba ghorofa 10, 14, 15, mnafikiri hiyo manyumba ilimea? Si ilijengwa vile nyinyi mnajenga? That is how we are going to change our country, my friends. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? And this is, unajua, tuko na watu wengine wako na akili kidogo. Ati kuna mwingine anasema hapo, "Oh, unajua mimi nikikuwa rais, I'm going to cancel affordable housing." Huyo mtu ni mjinga sana, ni fala. Yaani sasa, explain to me. Yaani watu wanataka wananchi waishi kwa slums. Na sasa ukicancel hii affordable housing, where will you take all these people? 640,000 engineers, architects, quantity surveyors, electricians, masons, what have you. Utapeleka kwa shamba yako? Sio, mtu ni bure sana, ni fala kabisa. Sijui kama tunaelewana. Ndio nimewaambia watafute mpango, kwa sababu nasikia wanatangatanga huku, ati wanashindana na mimi, ati, "Oh, Ruto must go, Ruto must go." Sasa nyinyi, kwani wao ndio wataamua? Si wananchi wataamua? Na si kila mtu anaamuliwa na ile kazi amefanya? Hawa watu wamefanya kazi gani? Matusi, siasa, fitina, chuki, ukabila. Sasa hiyo ndio watu watapigia kura? I've told them, look for a plan. Kuja eleza wananchi. Hii nyumba sisi tunajenga, yenu mtakuja kujenga nini? Wakuja watuambie ama namna gani? Si ndio? Everybody will be judged by what they have done, the agenda they have for our nation, the plan they have for our nation, the transformation that you have an agenda for the transformation of our nation. Mnajua Kenya hii ilichelewa miaka nyingi. We would have done this affordable housing 30 years ago. Lakini siasa ya chuki, ukabila, nini na so good people, when I see this and when I see you guys I see a very bright future for our nation. Yes. Tukiendelea hivi, tukiendelea hivi, in 10 years this place is going to be different. In 20 years Kenya is going to be very, very different. Ni mnanielewa? And we must keep at it. And I want to promise you, mimi siangalii kando, siangalii nyuma, I'm looking forward. You know? And I will not be deterred by these characters because they have no plan for our country, they have no agenda. I've tried to listen to them. Oh, one term, Kasongo, William Ruto must go. How does that amount to a plan? Tell us, my friends, musiende kujificha kwa ukabila. Tell us how you're going to change the nation. Watu walisema, I overpromised. No, I did not. I knew what I was doing. Yeah? When I said we are going to have housing, I knew how we are going to do it. Today, we are building 250,000 houses like this in Kenya. Sijui kama tunaelewana. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Kabisa, tuendelee kabisa. Until these other characters tell us what their plan is. Wawache kutusumbua. You know? Na siasa bure ya chuki na ukabila na fitina. You know? Saa hii tunajenga ile highway ya Mau Summit kutoka hapa Rironi. Nimesikia hata mwingine anasema, oh, hata pale hakuna hata wheelbarrow. Mtu mshenzi sana. You know? Hiyo barabara by August this year, I'm going to open the dual carriageway from Rironi to Naivasha. August.